Mtazamaji wa Mashushu TV, karibu tena katika dondoo za kimichezo au habari za kimichezo ambazo wanazungumza michezo mbalimbali masaa 24 na huku wakikujuza kila kitu ambacho kinatakiwa kukipata hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. Bana, hivi ushawahi kujiuliza kwamba Yanga nao wana gazeti lao? Gazeti la Yanga bana hili hapa ambalo lenyewe unalipata habari za Yanga tu. Yaani ukifukunyua huku unapata mambo ya Yanga tu. Kwa kama wewe ni mwananchi hapa mzee utaenjoy na taarifa hizi ambazo zimeonyeshwa hapa. Bana, katika habari picha ukitizama hapa kuna Moses Phiri ambaye amevalia uzi wa kijani na njano hapa, ambapo ukitizama kwa ndani kabisa unaweza kujiuliza, je, Phiri ndo kashakuwa mwana Yanga au inakuwaje? Lakini kwenye gazeti hili ambalo linazungumza mambo ya mwananchi na habari nyingi ambazo zinahusu kikosi cha Yanga, unaweza uka enjoy kabisa. Huyu ni Moses Phiri, lakini pembeni kuna Mutale. Hebu twende kazi mtu wangu. Hapa katika habari picha inaonyesha watu hao, lakini wakwambia Aziz Ki ajipanga mashuti ya dabi. Mtu wangu, Aziz Ki hakuna ambaye amfahamu kwamba kwa mishuti yake, lakini pia katika ufundi wake wa kudribble na kuweza kuhakikisha kwamba timu yake ya Yanga inapata ushindi katika dabi ya Kariakoo tarehe 5 Novemba majira ya saa 11. Na ukitizama hapa katika habari picha mtu wangu kuna msuli wa Aziz Ki hapa wanakuambisha kigimbi cha kufunga magoli kwamba ukidaka goli la Aziz Ki basi lazima uwe majeruhi. Kwa hiyo ndo hivyo. Na katika habari picha pia wanakwambia Phiri umafia mkubwa, Phiri wa Simba anakuja Yanga. Bana, huu ni umafia, Phiri wa Simba anakuja Yanga. Hii ni habari picha kabisa ambayo imeonyeshwa katika ukurasa wa 3. Wanakwambia habari hizi unazipata ambazo wanakwambia anakuja Simba. Joshua Mutale naye ndani ya nyumba. Joshua Mutale naye ndani ya nyumba. Mtazamaji, hii nafikiri ni edit ambayo imeweza kufanyika hapa kwamba Phiri tayari yuko katika kikosi cha Yanga au anakuja Yanga. Nini ambacho unachotakiwa kukifahamu mtu wangu ni kwamba Gamondi amaliza Simba mapema. Atumia dakika 180 kumaliza mchezo, na ikumbukwe tu kwamba Gamondi amehudhuria michezo kadhaa ya Simba kuhakikisha anajua mbinu zao katika benchi la ufundi na hasa wanapokuwa wanashambulia. Hakutaka kuangalia kwenye skrini wala kupitia kingamuzi cha Azam TV, akasema mimi naenda pale pale kwa Mkapa kuweza kuwashuhudia hawa watani ambao huwa wanaisumbua Yanga African. Lakini nikupeleke katika habari ambayo inamzungumzia Moses Phiri katika gazeti hili la Mwananchi mtu wangu. Ni katika habari picha ambayo inazungumza kama hivi ifuatavyo. Kama mwananchi, subscribe hapo, gonga like za kutosha kwa sababu kiwango cha Yanga kinakwenda kuwa kikubwa sana na kikipata mastaa wakubwa wenye uwezo mkubwa sana, ambapo wanakuambia tukianza kwanza na habari picha ya ambayo inamhusisha Azizi Stefano Ki, moja kati ya washambuliaji bora kabisa hapa nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri kabisa. Wanakuambia Aziz Ki ajipanga mashuti ya dabi. Fundi wa mpira wa timu ya wananchi Young Africans Stephane Aziz Ki amekula yamini kuhakikisha anafanya kitu mbaya kwa Simba kesho kutwa Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa, huku akijiandaa kuyatumia mashuti yake ya kushitukiza. Kama unavyojua Mayele Fiton Kalala Mayele kabla hajatoka katika kikosi cha Young African, naye alikuwa na mashuti ya kushtukiza na ndicho ambacho Aziz Ki Stefano amekirisi hayo hatua hiyo katika mwendelezo wa mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania ambao mpango mkakati wa jeshi la wananchi la kuangamiza vikali watani wao Simba Sports Club, watani wa jadi lai huyo wa Burkina Faso. Raia wa Burkina Faso alisema na anaamini ni mechi ya kisasi ambacho wanapaswa kulipiza kukilipa baada ya kupoteza mechi iliyopita ya Ngao ya Jamii na mechi ambayo walimaliza ya ligi kuu ya NBC Tanzania 2023, 2022, 2023. Lakini pia Max Pacome Zouzoua, Max Pacome Aziz Ki Simba wa mkabe nane, wakabe nane. E bana, manake hawa watu wanatakiwa wakabwe nane. Ni forward ambazo zinakwenda kufanya kuhakikisha kwamba anatia nyavuni. Yanga iko kambini huko Avic Town Kigamboni ikiendelea kujifua kwa ajili ya kujiandaa na mechi yake ya dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wake wa jadi Simba, huku viungo watatu Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli na Pacome Zouzoua wakivishwa mabomu. Mabomu gani mtu wangu? Ni mabomu ya kwenda kulipua klabu ya Simba Sports Club. Yanga inakutana na Simba Jumapili Novemba 5 mwaka huu. Itakuwa inatetea taji kwa mara ya tatu mfululizo, lakini ukiachana na hilo inakuja kuibuka na ushindi dhidi ya mpinzani wake wa karibu huyo ni kupoteza kuibuka na ushindi dhidi ya mpinzani wake ili kumpoteza mwelekeo katika ushindani wa ubingwa. Ili kuhakikisha hilo linatimia, benchi la ufundi la Yanga limeamua kuwapa program maalum viungo hao, huku ikieleza kwamba watawavuruga wapinzani wao kiasi cha kushindwa kuwakaba. Watatu hao wamekwisha walivyo wenye ligi kwa msimu huu, kwani hakuna combination iliyowafikia katika timu 16 zote za ligi hadi sasa. Wanaonekana kuwa wanaweza kuendelea kuwa zaidi. Viungo hao wana washambuliaji kwa pamoja idadi sasa wamefunga jumla ya mabao 14 kwenye ligi. Aziz Ki akiongoza na Nzengeli mwenye matano, huku Pacome akiwa na matatu. Akizungumza na gazeti hili, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi alisema anawajivunia timu yake kwa kazi kubwa inayofanya na sasa anarudi mazoezini kuboresha baadhi ya vitu kabla ya kuvaana na Simba Novemba 5. Mtazamaji, hili ni gazeti la Wananchi ambalo linazungumza namna ambavyo kikosi cha Yanga kimejipanga, lakini Moses wa Simba ajiunga na Yanga. Nafikiri hili ni neno ambalo lipo katika vichwa mbalimbali vya habari kwenye mitandao ya kijamii. Moses Phiri amekuwa akizungumzwa sana, lakini hapa gazeti nalo linazungumza Moses Phiri ajiunga na Yanga. Tupate habari kamili ambazo zinazungumza kuhusu Moses Phiri wa Simba kujiunga na Yanga. Hapa nakwambia Yanga imefanya umafia mwingine baada ya kuwazidi kete Simba kumsogeza karibu striker wao Moses Phiri ambaye anadai hatokuwa na furaha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, huku pia ikimaliza taratibu za kumsajili winga wa Power Dynamos anayekuwa akitakiwa pia na Simba, Joshua Mtare, bonge moja la winga kutoka DRC Congo. Hii imekuja kuelekea usajili wa dirisha dogo la usajili ambao wanajangwani hao wameweka wazi mikakati yao ya kuboresha nafasi chache ikiwemo safu ya ushambuliaji. Katika mkakati huo, Yanga imeona safu yake ya ushambuliaji kutokuwa na wafumaniaji nyavu wazuri zaidi ya viungo, ndio maana ikaanza na Mzambia Moses Phiri ambaye Simba wanashindwa kumtumia vizuri katika kiasi cha kutangaza kuondoa kocha mkuu wa kikosi hicho Miguel Gamondi ndiyo anaomba kusajili striker mwingine matata kwa kuanza kukubaliana na jina la Phiri. Mastraika waliopo Yanga ni Kennedy Musonda, Havis Konkoni pamoja na Clement Mzize ambao hata hivyo upachikaji wao wa mabao umekuwa wa kusuasua sana tofauti na hivyo inatarajiwa kwenye kikosi hicho Yanga wachezaji wao waongozwe na kupachika mabao. Stephane Aziz Ki mwenye mabao 6 akiongoza sawa na Jean Baleke wa Simba, huku wakati Maxi Nzengeli akiwa na mabao yake 5, huku akina Musonda wakiachwa nyuma kutokana na hali hiyo. Viongozi wa Yanga wanalazimika kuingia sokoni kusaka striker ambaye na makali makubwa sana. Mtazamaji wa Mashwishwi TV, hili ni gazeti la Mwananchi ambalo limeweza kuzungumza namna ambavyo wanatakiwa kumnasa Moses Phiri, lakini pia namna ambavyo combination ya watatu tatu Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Maxi kwenda kuhakikisha wanasambaratisha kikosi cha Simba Sports Club. Mimi ni mwanaspoti wako Mashwishwi TV, the brand of East Africa, Bilali Elia kwenye kamera, tukikupasha habari za michezo katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania ikitabasamu kupitia TV yetu hii pendwa. Cha msingi ni kusubscribe, kuendelea kuwa pamoja nasi kwa ajili ya kupata habari mbalimbali, mtu wangu.